Ni kuhusiana na bifu zito kati ya WHOZU pamoja na mwanadada ama mwanamitindo Hamisa Mobetto, kama limeendelea kukolea kwa design fulani hivi. Tunafahamu kuwa nyuma kidogo kulikuwa na mtafaruku kati ya Hamisa pamoja na WHOZU, na chanzo kidogo kama vile walipishana kauli na maneno. So WHOZU wakati anafanya interview akaweza kumzungumzia Hamisa, lakini sio kwa uzuri, akamzungumzia vibaya, na jinsi ambavyo alizungumza akaweka wazi kuhusiana na Hamisa kuwa na mahusiano na FRED VUNJA BEI kwa muda mrefu. Tunafahamu kuwa Hamisa mwenyewe amekuwa akikataa mara nyingi kuhusiana na yeye kuwa kwenye mahusiano na FRED VUNJA BEI, japokuwa watu wa karibu walikuwa wakisema kwamba walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini Hamisa alikuwa akikanusha kuwa hayuko kwenye mahusiano na Fredi na wala hana mazoea naye, japokuwa katikati kuna video ambazo zilivuja wako pamoja, lakini bado Hamisa akaweka msisitizo wa kuwa yeye na FRED VUNJA BEI hawana mahusiano yoyote yale. Na kama utakumbuka kipindi cha katikati, FRED VUNJA BEI aliwahi kutangaza kuwa mwezi wa 6 mwaka huu atafunga ndoa na ndoa yake itakuwa ni ya surprise kidogo, lakini mpaka leo hatujaona hiyo ndoa ambayo FRED VUNJA BEI alikuwa akizungumzia. So ukiachana na story zote hizo, tunarudi tena kwa Hamisa kuhusiana na kukataa swala la FRED VUNJA BEI, japokuwa kumekuwa na viashiria vyote ambavyo watu wamekuwa wakiamini kuwa wawili hawa wako kwenye mahusiano kutokana na marafiki wa Fredi, jinsi ambavyo wanaonesha kama vile Hamisa na Fredi ni wako kwenye mahusiano, na inawezekana hiyo ni ukweli, kwa sababu kupitia kipindi hicho ambacho WHOZU aliweza kufanya interview aliweza kuzungumza mahusiano ya Hamisa pamoja na FRED VUNJA BEI kuwa waliweza kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na walikuwa wakipendana, na hakuna mtu ambaye alikuwa afahamu, kuanzia marafiki wa Hamisa pamoja na marafiki wa Fredi pia. So hakuna mtu ambaye alikuwa afahamu kuhusiana na issue hii. Kwa hiyo WHOZU akaendelea zaidi kwa kusema kuwa hata lile duka ambalo liko pale Mwananyamala koma koma ni Hamisa ameweza kufunguliwa na FRED VUNJA BEI. Na WHOZU alipoulizwa kuhusiana na duka hili alisema kuwa ni kweli Hamisa amefunguliwa duka na Fredi, na Fredi amekuwa ni mtu wa kufungulia watu maduka. Yani Fredi amekuwa ni mtu ambaye yani ukiwa na urafiki naye tu basi ataweza kufungulia duka. Kwa hiyo Hamisa ameweza kufunguliwa duka na FRED VUNJA BEI. Na kama utakuwa unakumbuka kipindi fulani ambacho Hamisa alikuwa amesafiri, alivyorudi ndo duka likawa limefunguliwa, na kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story aliweza kushare na sisi ni jinsi gani bebi wake huyo aliweza kumfungulia duka na jinsi ambavyo amemwona akiwa ni mtu ambaye ana hustle, unajua. Kwa hiyo Hamisa aliweza kutujuza kuwa duka hilo amefunguliwa na bebi wake. Sasa bebi wake nani? Kila mtu akawa anajiuliza kuwa bebi huyo ni nani? Kwa hiyo WHOZU akaja kutusanua kuwa bebi mwenyewe bwana ndo FRED VUNJA BEI. Kila mtu amekuwa anataka kufahamu kwamba inakuwaje, mbona Fredi mwenyewe hazungumzi chochote, mbona Fredi mwenyewe hasemi chochote? Kila mtu amekuwa anataka kujua kwa inakuwaje kuwaje. So kupitia interview hiyo ambayo WHOZU alikuwa ameifanya, ameweza kutusanua kuwa na Hamisa pamoja na FRED VUNJA BEI walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na wameweza kufanya vitu vingi, na Fredi ameweza kumfungulia pia Hamisa duka ambalo liko pale Mwananyamala. Ni duka la nguo za watoto ambalo linafanya vizuri sasa hivi, japokuwa Hamisa mwenyewe amekuwa akikanusha na kukataa mara kwa mara kuhusiana na issue hiyo. Lakini pia ukiachana na hivyo, baada ya WHOZU kufanya interview ni kama vile Hamisa bwana alikuwa amekasirika. Inakuwaje WHOZU unafanya interview unaniongelea vibaya, chanzo nini na nini hivyo. Kwa hiyo kupitia interview ambayo pia Hamisa alikuwa ameweza kuifanya, alizungumza kama WHOZU atapata nafasi ya kutaka kumwomba msamaha, basi aombe msamaha kwenye vyombo vya habari kama ambavyo alikuwa amefanya mara ya kwanza. Na bado Hamisa ameendelea kukanusha yeye kutokuwa na mahusiano na FRED VUNJA BEI wala kuwahi kuwa kwenye mahusiano na VUNJA BEI. Kwa hiyo Hamisa ameweza kukataa kuwa yani ikitokea kwamba WHOZU akataka kuomba msamaha hadharani, yeye atakuwa yuko radhi na msamaha huo, lakini kwa kutaka kumwomba msamaha private haitakuwa na maana yoyote. Kwa hiyo juzi bwana WHOZU kwenye kipindi cha Big Sunday cha Wasafi aliweza kufika pale kwa ajili ya kufanyiwa interview, na kati ya maswali ambayo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na Hamisa, na kupitia interview hiyo WHOZU akaweza kufunguka kuwa ameshamaliza tofauti zote kati yake yeye pamoja na Hamisa, na hawana tena tofauti, wanaongea wanapiga story kwa sababu Hamisa kama vile ni mshikaji. Na alipoulizwa kuhusiana na issue ambayo alikuwa ameweza kuongea, akasema ameongea kwa sababu alikuwa akimwona Fred pamoja na Hamisa wakiwa pamoja mara nyingi. Kwa hiyo alikuwa akihisi hivyo na aliweza kuongea tu kwa sababu yeye ana kaba ya moyo, kwa hiyo ndio maana akaweza kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Na kingine ambacho Whozu alikuwa amesema ni kuhusiana na yeye kumwomba msamaha Hamisa. Alisema ni kweli ameshamwomba msamaha Hamisa na wameyamaliza kwa sababu yule ni rafiki wa bro wake ambaye ni FRED VUNJA BEI. So wameshamaliza tofauti zao na hakuna chochote kinachoendelea sasa hivi. Sasa bwana, baada ya interview hiyo ambayo Whozu ameweza kuifanya, aliulizwa kati ya Tune pamoja na Hamisa ni nani ambaye unamkubali, akamkataa Hamisa. Watu wakawa wanajiuliza kunani, wakati umesema tayari mmeshamaliza bifu, lakini pia mna ngoma ambayo mlishawahi kuifanya pamoja, labda tutegemee tena ngoma hivi karibuni. So Whozu akasema yes, ikitokea tutafanya tena ngoma na Hamisa, na sasa hivi hatuna tofauti yoyote. Sasa bwana, jana Hamisa ameongezewa mkataba kwenye ubalozi wake ambao alikuwa nao kwa muda mrefu, ameweza kufunga vitu vingi zaidi. Kati ya moja vitu ambavyo ameweza kufunguka ni kuhusiana na Whozu kuongea kuhusiana na swala la kumuomba msamaha. So Hamisa amekanusha taarifa hiyo na kusema kuwa hajawahi kuomba msamaha wowote na Whozu, na kama anataka kuomba msamaha basi hasimame kwenye vyombo vya habari kama ambavyo alikuwa amesimama mara ya kwanza na kumzungumzia yeye pamoja na Fredi na nini kuhusiana na mahusiano yake, aweze kukanusha, na wala hana ukaribu tena na Whozu, na wala hatarajii kufanya chochote au kuwa na ukaribu tena na Whozu kutokana na kuwa akimzungumzia kwenye baadhi ya interview. Lakini pia ukiachana na hivyo, hapa katikati wakati Hamisa anatoa nyimbo yake ya Ex Wangu Remix, aliweza kufanyiwa interview kwenye kipindi cha radio fulani ambacho Mwijaku alisema kama vile Hamisa ndo mtu ambaye amemtoa Whozu. Sasa Whozu kitendo kile kikamkera na kumchafua, na pengine inawezekana kupitia kitendo hiko labda ndio maana Whozu ameamua kutoa nyimbo inayoitwa Chawa. Najua utakuwa umepata nafasi ya kuisikiliza kwa sababu sasa hivi inafanya vizuri sana YouTube na kwenye platform zote haifanya vizuri, ambayo amemshirikisha Rayvanny pia huko ndani. So amemzungumzia Chawa. Chawa mwenyewe ni nani? Kila mtu amekuwa akimtaja Mwijaku ndio atakuwa Chawa ambaye anahusika humo ndani. Lakini sasa watu wameendelea kuwa na maswali zaidi jinsi ambavyo Hamisa ameongea, labda ni watu ambao wanatakiwa kuwekwa karibu kati ya Hamisa na Whozu, wakapatanishwa na watu wao wa karibu na bifu lao likaisha. Lakini jinsi ambavyo inaonekana ni bado kuna ugomvi hapa katikati, na inawezekana pia hakuna mawasiliano au maelewano mazuri kati ya Hamisa pamoja na Whozu. Sasa watu wamekuwa wakitaka kujua ni kitu gani bwana kitaendelea, Fred ataongea nini, Whozu atasema nini baada ya interview ambayo ameifanya Hamisa kuhusiana na kukataa kuwa yeye hajaombwa msamaha na wala hajamaliza bifu yoyote kati yake na yeye, na wala hana mazoea naye na wala hatarajii kuwa na mazoea naye. Sasa kila mtu amekuwa na hamu ya kutaka kujua Whozu atajibu nini kati ya interview ambayo ameifanya Hamisa, atajibu nini? Lakini pia ukiangalia majibu ya Hamisa bado utamwona ni mtu ambaye kama vile ana dukuduku moyoni, hajaweza kulitoa, na Whozu kwa namna moja ama nyingine anatakiwa kumwomba Hamisa msamaha kama ambavyo yeye mwenyewe amesema. Lakini pia Whozu naye aliomba kuombwa msamaha kutokana na Chawa wa Hamisa ambaye yeye amemzungumzia kama Mwijaku, kuzungumza kuwa Hamisa ndo mtu ambaye amemtoa Whozu na ni kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo tunategemea kusikia labda Whozu atasema nini kuhusiana na kauli ya Hamisa, au ugomvi wao utaishia wapi. Watu wengi wametaka kujua kwamba ili bifu litaishaje ishaje, na watu wametaka kujua pia sasa hivi mahusiano kati ya Hamisa Mobeto pamoja na FRED VUNJA BEI yakoje, maana kuna mahusiano ambayo tunayahisi hisi lakini hatujakuwa na uhakika ya FRED VUNJA BEI, na ni kama mapenzi ambayo yametaradadi kiukweli. Sasa endelea kufuatilia hapa hapa kwenye Trendy TV na tutakuletea stories zote ambazo zina trendi na haujapata kuzifahamu. Mimi naitwa Joby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na Instagram kwa kupitia Trendy TV.